Simba inakosa wachezaji wazoefu, lakini na wachezaji wapambanaji, na hiki ndo kitu ambacho kimekuwa kiwahukumu wapinzani ambao ni wa Simba kama Young Africans. Alikuwa na wachezaji wengi wazoefu ambao tuliamini kama msimu uliopita alienda robo finali CAF Champions League. Msimu huu basi inawezekana akafanya vizuri zaidi kulingana pia na sajili ambazo alizifanya, lakini imekuwa tofauti ni kulingana na hayo mazingira. Lakini mbali na hapo, utampongeza pia kocha Fadlu. Unajua kuchukua tabia za mchezaji mmoja mmoja na kuunda kitu kizuri ambacho kinakupa faida si jambo rahisi. Yaani kuna makocha wengi sana ambao wameshindwa, wamewakuta wachezaji wenye ubora mkubwa, majina makubwa, lakini wakashindwa kuitengenezea chemistry timu ikaweza kupata matokeo. Lakini kwa Fadlu ni kama amefanikiwa, japokuwa ukilitaja daraja lake barani Afrika si kocha ambaye ni mkubwa sana.
Young Africans wanatakata hii leo ushindi mnono mabao 5.
Yeah.
Mchezo ulikuwa mwepesi kwao.
Nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa mwepesi na ndio maana hata ukiangalia approach ya mwalimu kwenye mchezo wa leo ameanza na idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuwa wapati nafasi. Kitu kizuri ni namna ambavyo wachezaji wake wamempa hiyo imani. Tunamtaja mchezaji kama Israel Patrick Mwenda amesajiliwa dirisha dogo, lakini mchezo wake wa kwanza akiwa Young Africans anaondoka na assist mbili, sio? Prince Mpumelelo Dube ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa Young Africans kwenye ile kombe la CRDB, lakini ameweza kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuanzia hapa kwa hivi sasa Young Africans haina cha kupoteza, kwa sababu malengo yalikuwa ni kwenda warao robo finali CAF Champions League, lakini ni kama kwa msimu huu namna ambavyo timu imeanza ikupi imani ya kukupa hivyo vitu vyote kwa pamoja, kwa maana kwenye ligi msimu uliopita hadi hivi sasa alikuwa anaongoza yeye. Kwenye michuano ya kimataifa alikuwa anakupa hiyo imani ya kwamba kuna level fulani ambayo anaweza akawa anafika, lakini isivyo bahati ni kama msimu huu mambo yamekuwa magumu kwake, na amekuwa magumu ni kwa sababu ya mazingira ambayo amekutana nayo hivi karibuni. Timu haijaanza msimu vizuri, lakini mbali na kutoanza msimu vizuri wakabadilisha mwalimu mwingine. Mwalimu mwingine naye anapokuja huwa anahitaji muda wa kuanza kuadapt mazingira na wachezaji kuanza kupokea kile ambacho anawapa. Lakini kwa mchezo wa leo wamecheza kwenye tempo ile ambayo si kubwa sana, ni ya kawaida, na ndio maana hata kipindi cha kwanza hawakuwa wanakupa madhara makubwa sana, lakini wamekutana na mpinzani ambaye amejaribu kutumia nishati yake na uzoefu alionao, udogo wa wachezaji. Kipindi cha kwanza akaweza kutoka sare, lakini anarudi kipindi cha pili akabadilika, tayari alikuwa ameshatumia energy kubwa, na ukija kwenye ubora mchezaji mmoja mmoja ni kama wachezaji wao walikuwa wanakosa fikra za kiukomavu, kwa maana ukiwa na mpira kitu gani ambacho unafanya, lakini ukiwa na mpira kipi ambacho unakifanya, ni kama walikuwa wanakikosa na ndio maana wametengeneza mashambulizi machache sana, hawajapiga mashuti mengi sana, lakini kwa Young Africans ilikuwa ni rahisi kwa sababu ya daraja la ubora mchezaji mmoja mmoja, japokuwa hawajaanza na key players wao wengi kwa asilimia kubwa. Kitu kizuri ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli leo anarejea kwa mara yake ya kwanza, amecheza vizuri kwa dakika ambazo amepata na ameweza kufunga bao. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa hivi sasa Young Africans haipaswi kujilinganisha na Simba. Yaani kama watataka kufanya kile anachokifanya Simba, inawezekana wakapotea. Kwa sasa wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo tunaweza ukacheza kwenye level ya ubora wa wachezaji tulionao kuweza kufikia malengo. Lakini wakitaka kujilinganisha na Simba, inawezekana wakapitia magumu sana.
Kwa sasa Simba ni bora kuliko ni Yanga.
Ubora tunaupima kutokana na namna ambavyo unatoa ile end product yako nzuri, sio? Kwangu mimi ukija kwenye madaraja ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga bado wana wachezaji wazuri, lakini Simba wamekuwa bora kwenye haya mashindano kimataifa na ligi kuu hadi hivi sasa ni kwa sababu wana wachezaji wapambanaji, lakini si kama wana wachezaji wa bora sana, kwa sababu tukija kwenye kipi ambacho au amekifanya msimu jana kwenye michuano ya kimataifa, hata kwenye ligi ambayo ametokea, sidhani kama utamlinganisha na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndo alikuwa top scorer wa NBC Premier League, sio? Lakini kwenye michuano ya kimataifa almanusra Young Africans aende kwenye hatua ya nusu fainali kulingana na ile moment ambayo alipitia pale wakiwa South Africa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba anachofaidika nacho ni kuwa na wachezaji ambao wana shauku ya kutaka kupata mafanikio. Lakini kwa Yanga wachezaji wengi tayari wameshafanikiwa, maana yake ni ngumu sana kuwadai mafanikio. Mchezaji kama Clatous Chota Chama robo finali CAF Champions League mara 4 mfululizo ameenda.
Maana yake unakuja kugundua ni mchezaji ambaye tayari amekomaa, ni kama anaridhika na mafanikio. Lakini ukija sasa kwenye namna ya kiuchezaji, yupi ambaye anatafuta maisha ya yeye kufika pale ambapo anahitaji, utagundua kwamba Jean Charles Ahoua ana kazi kubwa ya kufanya ili kufikia ile level ambayo Chama yupo kwa hivi sasa, na ndio maana Simba amekuwa akifanikiwa kwenye hilo.
Shukrani sana.
Asante.